Walai kwa national anthem yetu mzima, line tu moja tu ndio ina make sense sahi. E Mungu nguvu yetu. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote hadi tuishi na undugu, amani na uhuru. Hakuna.
Uhuru siku hizi haishi na sisi.
Uhuru hata saizi na sisi hata tulimtokanga, amani hakuna, undugu hakuna, siku hizi mandugu ni mandugu nugu. Yaani hakuna ati Ati raha tupate na ustawi.
Na upendo.
Raha gani? Watu mtaani wanapata raha na matawi.
Oh my God, I hope make your evening funny like fire.
Ustawi hakuna. Ati tushikane mikono pamoja kazini. Watu wana kazi. Ati sijui may we dwell in unity.
Unity.
Sasa tuna dwell in poverty. Sasa hakuna sasa ni kungori.
Why is it so
Hakuna kitu yenye ati plenty be found within our borders. Watu sasa wanavuka border wakihepa wakienda kutafuta plenty huko.
Hakuna plenty huku ndani. Wakienda kutafuta hizo plenty huko nje. Okay.
Hakuna hata kitu hata mmoja kwa hiyo national anthem yenyewe. Sasa hii tunaishi nayo.
Oh, Jesus.
Hakuna.
One of the saddest stories nimewahi kusikia katika taifa letu la Kenya inayohusu taifa la Tanzania.
Very sad.
Very, very sad story.
Very sad story.
Watanzania ndugu zangu, sikuwajua hivi, sikuwa nawajua hivi, sikuwa najua kwamba siku moja nitakaa katika radio station namna hii nikimuona mwenzangu mwanamme akiwa anabubujikwa na machozi kwa sababu ya visa na visanga ambavyo mwenyewe anaeleza bayana kwamba alifanyiwa akiwa Tanzania.
Ndio.
I never thought a day like this would come. I never thought. One of the saddest story, nikwambia ukweli Mwashumbe, nimeangalia video ya Boniface Mwangi akijieleza ukweli wa Mungu, siku manage kumaliza. I have not managed to even finish the video.
Hata pia it is sad.
It is very sad.
It is sad seeing mtu mkubwa kama yule akilia kwa sababu ya vitendo yeye mwenyewe akivielezea.
Yani bwana ya mtu, baba ya watoto, mwanaharakati anayetambulika katika taifa la Kenya, anakosewa heshima na kudunishwa na kubakwa, Mwashumbe,
Okay. That is so bad.
na kubakwa. Manake ule ni ubakaji ule, ule ni ubakaji ule, ule ni ulawiti ule.
Kufungwa ni ulawiti. Ule ni ulawiti kabisa. Doing that to a fellow man, that is ulawiti.
I never thought itawahi kufika siku kama hii ya leo. Sijui. I don't know what the government is going to do about it because I feel like the government needs to do something about it.
Okay. Exactly. Yes, yes.
Nahisi kama serikali yetu inahitaji kufanya kitu.
Ndio.
Mkenya mwenzetu hakutendewa vyema.
Na nahisi ya kwamba pia serikali pia ya Tanzania pia it is high time they need to apologize.
They need to apologize, Mwashumbe.
The way the president apologized to them, it is high time Madam President anafaa ajitokelezee Samia Suluhu na apologize to Kenyans.
They should apologize. She needs to apologize.
You saw that. Na it is high time pia vile vile pia wale maafisa pia ambao walitekeleza pia unyama kama huu pia wanafaa pia wao pia wachukuliwe hatua upande wa Tanzania.
She needs to. Naam. Naam. Inaniuma sana. Katika What's Trending asubuhi hii ya leo inaniuma sana sana sana. Very sad story. Nataka niseme pole sana kwa Boniface Mwangi, pole sana kwa Agatha Atuhaire kutoka Uganda. Poleni sana kwa masaibu ambayo mliyapata kule mikononi mwa wale ambao wanaitwa maafisa wa Tanzania.
Poleni.
I'm very sorry.
Poleni sana kwa mpigo.
That's what's trending this morning.
One term is real, one term is unstoppable, and no violence.
Na Agatha, Luchivya walipitia vitu ambazo binadamu hafai kuwa anapitia mambo kama haya. Binadamu hafai kuwa anafanyia mwanadamu mwenzake mambo kama haya. Na kuona ya kwamba pale kwa social media, Luchivya, kuna watu mpaka wanakejeli vitu hawa wanaharakati walipitia.
Na haukuwa huko.
It is so sad, Luchivya, ya kwamba kuna watu ambayo wanakejeli vitu ambazo Boniface Mwangi alipitia, vitu ambazo Agatha alipitia. What a shame, Luchivya. Kama wanadamu tumefika level kama hiyo, shame on us, Luchivya. Shame on us.
Sasa jana Human Rights Defenders pia waliweza kutoa taarifa wakitaka Rais Museveni na Rais Samia Suluhu wa Tanzania wawe sanctioned na international communities kwa sababu ya mateso ambayo wanayapitia wana upinzani katika nchi hizo.
Yes. Hey.
Lakini pia hapa nchini Kenya kuna hali ya wasiwasi. Mwanaharakati Rose Njeri ambaye amekamatwa kwa kutengeneza website ya public participation to educate the public about finance bill. Sasa mimi hapa ndio nashindwa, kama waziri wa fedha Bwana Mbadi leo hii anaanza public participation across the counties in Kenya.
Yes.
Huyu mwanaharakati Rose Njeri alicreate tu website ya kueducate the public waweze kufanya public participation.
Participation. So anakamatiwa nini?
Yuko ndani na kuna wasiwasi kwamba hali yake ya kiafya imeanza kuzorota. Ndio swala ambalo kila mmoja analiangazia.
Luchivia, I don't understand what is happening in this country. I don't understand what is happening in East Africa. Ya kwamba ni kama tuna normalize, tunafanya inakuwa kitu cha kawaida mambo ya torture na kukiuka human rights na sexual harassment.
Ndio.
We are making it look like it is a normal thing. Hatupigi kelele ya kutosha dhidi ya haya mabaya ambayo yanafanyikia, watu ambayo wanapaza sauti zao ili tuweze kukuwa na nchi bora zaidi.
Nafungua gazeti jamani, naangalia story ambayo jana ilikuwa ina trendi kinoma kinoma.
Eh? Ehe.
Wameamua kuongea Sugar.
Ndio.
Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wameamua kuyaweka wazi yaliyofanyika pale ndani ya Tanzania.
Ndugu yangu mimi yani kidogo litoke lidondoke na chozi yani lile kabisa, kati nikiangalia ile akisimulia yani ai, sielewi ubinadamu uko wapi.
Ai. Ndio. Ndio.
Yani ilinishangaza sana kwamba kumbe sometimes unajua ukitekwa wanakuja na nyamaza, mtu aongei, lakini hawa wameamua kufunguka kuelezea.
Ndio.
Da, hey, yule unyama
Kwa msikia Boniface pale anaongea, machozi yanamdondoka. Ikifika wakati unaona mwanaume anaongea mpaka machozi yanamtoka jamani, basi jua ameguswa pahali. Inauma.
ni unyama.
Ni unyama kweli. Haina haja tuipate jina lingine Sugar. Ni unyama huu.
Wale labda hawakupatika kufika mitandaoni ndo wanasikia.
Ndio.
Ni mwanaharakati mtetezi wa haki za kibinadamu hawa wawili ambao walikuwa wametekwa kule Tanzania.
Ndio. Ndio.
Walienda kule kwa kusimama na ile kesi ya Tundu Lissu, lakini wakatekwa kwa kuwa detained ndani ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa jana waliitisha press na wakafunguka kuelezea miongoni mwa vitendo ambavyo vya kinyama ambavyo walikuwa wakifanyiwa wakati wakiwa pale.
Bwana we.
Walikuwa anasema miongoni mwao ni kwamba hata imenukuliwa kwenye ili gazeti jamani, ana
Waliko katika chumba cha giza.
chagiza
Walipofika pale ndani bwana we, wakakuwa tortured usiku na mchana pale.
wamevuliwa nguo zote, wapo uchi wa mnyama, alafu wanaekwa vitu kwa sehemu yani ai.
Ndio. They were tortured sexually, assaulted sexually. Tutaiweka hivyo kwa kimombo. Haipendezi jamani.
Na alikuwa anasema anaambiwa kuna maneno fulani ayaseme Boniface Mwangi,
Imagine anapofanyiwa hiyo dhulma, upande wa pili Boniface Mwangi anasema ya kwamba tukuza mtu fulani huku unafanyiwa dhulma hiyo.
tukuza mtu fulani.
Hata kama bwana jamani, mtu amekosea, kibinadamu tu yani Sugar, kibinadamu tu yani. Mtu anapita, huyu ni babake mtu by the way, huyu ni bwanake mtu by the way.
Na hawa wote ni raia wa nje. Nadhani ingekuwa rahisi tu kwa Watanzania, serikali Tanzania kuwashika na kuwarudisha kwao, kama venye walimzuia Martha Karua.
Ndio alifanya Martha Karua. Kwa nini ilibidi wapitie vitendo vya ajabu kama hivi? Jamani, sisi sio majirani tena East Africa. Kwani Sugar, unataka kuniambia mimi hivi leo sina uhuru wa kuingia Uganda na passport yangu? Sina uhuru wa kuingia Tanzania jamani?
Najaribu pia kuangalia ni kosa gani kubwa alikuwa wamelifanya hao.
Ndio.
Walikuwa wamefanya kosa gani kubwa mpaka ifike kiwango hicho, yani kudhulumiwa, kudhalilishwa kwa kile.
Jamani.
Yani
Inauma kuona ya kwamba dhuluma pia kwa za kibinadamu karne hii bado zinaendelea namna hii.
kama ni ukweli basi inahusika ati serikali ya majirani kama wanavyodai.
Ndio.
Hey, basi hey tu
Hiyo picha wanayodai ni kama tunaiona kwa matendo kama haya
yani basi we majirani
mnakipitia. Wacha tuiachie hapo.
Why did you come out yesterday, Bonnie, to say exactly what happened to you? Why did you and Agatha decide to do that?
So they were capitalizing on our silence. They told us that we were going to be shamed, and the guilt of what happened to us was going to be like a cross we carry for the rest of our lives. And we thought about it, and we realized that if we don't speak, we're going to be giving them power, because they'll have actually achieved their goal, and their goal was to silence us forever. So we decided to share what happened to us.
But even before I shared, Agatha had already gone public about what happened to her. And for me, I was just trying to find solidarity with Agatha for me to be able to speak it. Because when I came back from Uganda, Tanzania rather, I shared with my family the first day I arrived and said, I don't want to talk about this with anyone else, and let's end it there. But I had to go to hospital. I had to go to theater for some checks. And so I said, let me come public about what happened to me and to us.
Boni, first and foremost, bro, pole sana. As in, my heart breaks for you. I am incredibly sorry. I cannot express how sorry we are. How would you like to be supported, both from the public and from the government side? Because you are ours and we owe you our loyalty, our help, and also to be able to bring back dignity and justice to what happened to you.
Asante. So there's a bigger conversation, because I was told that Tanzanians use sexual violence as a weapon to silence people. So I think there's a need to have a larger conversation about other victims who are silent, who can't speak about it, and have the Tanzanian government investigated for such crimes. I think the other thing you can help me is help me find justice and get justice. Our government failed me because our government knew that I was in the Tanzanian authorities' hands and they did say nothing about it. And actually, the only apology that came from Kenya was the Kenyan government and our foreign affairs minister apologizing to the Tanzanian government. I think furthermore, and I've said this, I have said that I would like my medical reports to be made public. I've asked the Foreign Affairs, go to Nairobi Hospital where I was treated. My medical reports are there, all the injuries, and there's also independent medical reports of what happened to us so that Kenyans can know the level of brutality that went through in the hands of Tanzanian government. So justice is all we need now. And I hope that our pain was not in vain, that Tanzanians are going to get liberated from the shackles of Suluhu's evilness and dictatorship.
Boni, we talk about the Tanzanian authorities coming to your hotel and picking you up. I know you asked them what your crime was, and no one really seemed to have that answer. What were they saying? Why did they pick you up?
There was no chargeable crime, so I did not break any Tanzanian law. I think what they were afraid of, and it has actually happened, was us exposing the sham case of Tundu Lissu. So the reason why we went other than many others were going to the country was trying to bring publicity to the case that is going on in Tanzania about Tundu Lissu is the main opposition leader, he's in jail, his party has been banned. And I think they were trying to avoid being embarrassed internationally, and that's why they were trying to silence us. So we did not break any Tanzanian laws. It's just that Chama cha Maovu, CCM, was afraid of our voices speaking on Tundu Lissu's issue.
So, of course, after all of this, there's been huge uproar all over the place, Boni, and folks have started to ask questions. And I think one thing that comes up very clear here is why anybody might think, or why do you think that there has been this very loud silence from government in terms of what happened to one of its own citizens?
I think our government was happy it happened to me. For them, it was good riddance. And also for even Uganda's government, because even Muhoozi, who is the CDF in charge of the military in Uganda, was happy what happened to Agatha. I think our government sees us troublemakers in our countries, and so they were happy that another country was trying to get rid of us. And that's why I think that's the silence, because they know that the work we do is very important. And so if there's someone else who can try and break our spirit, they're happy for that. That's why the government is very silent. I think if what happened to me happened to a politician in our country, to be discussed in parliament, in state house, and everywhere else. But because I'm a citizen who tries to hold the government accountable, then they're happy that evil has happened to me.
Boni, I am really wondering what saved your life, because from how the parliamentarians are talking, from how I know Tanzanians have handled their own citizens, and you're right when you say that they do weaponize sexual violence. It is not the first time I've heard about it. What saved your life? What do you think made them get to that decision where they let you and Agatha go?
East Africans saved our lives. Kenyans went to the streets. They went to Foreign Affairs Ministry. They went to Tanzanian embassy. And then the noise from ordinary Kenyans what saved our lives, because The Free Agatha, Free Boniface Mwangi was not a government job. It was a Kenyan, it was just ordinary citizens speaking on our behalf. So it's actually your voices that actually saved our lives, the stories that you guys published, the discussion that you guys had on your radio shows saved our lives. There were some people out here fighting for us. And because we were picked so publicly, they realized they couldn't get rid of us.
Aki, kuna vitu ambavyo wengine wetu hatungetaka hata maadui zetu wafanyiwe. Kuna uchungu ambao hata haungetaka adui yako apitie, my friend. Mimi nazungumzia mateso allegedly ambayo Boniface Mwangi alipitia kule Tanzania. Oh my God, ati mulifanya nini maafisa wa polisi wa Tanzania? Mulim sexually harass kwa njia gani? Kuingiza vitu katika sehemu ya nyuma na mnamdhulumu kingono na mnamwambia aseme asante, asante Samia, asante Samia, wakiwa na yule mkereketo mwingine ambaye anaitwa Agatha Atuhaire. So sad, my friend, so sad actually. Na sasa unajua watu wanaulizana, okay, kwani kuna kitu kingine ambacho Boniface Mwangi na yule mkereketo yu wa kike walifanya? Because wale wengine waliondoka salama salmin na kina Martha Karua, na tuseme kwamba pia wangefanyiwa anything, But mbona kudhulumu mtu kwa hiyo njia? Why? Why do that surely? Why do that? Yani unapitia uchungu ambao hata haungetaka even your worst enemy, yule adui wako mkubwa, haungetaka apitie, msikilizaji wangu. But anyway, 10:16 in the morning. Lakini kile ambacho kinatamausha ni kwamba kuna baadhi ya maafisa wakuu serikalini wa taifa letu la Kenya ambao wamekubaliana na serikali ya Tanzania kile ambacho kiliendelea. Sasa mpaka tunajiuliza jamani, you should be at the forefront kuweza kuprotect wananchi wa taifa la Kenya. Lakini sasa tuseme namna gani?
It's such a harrowing thing.
Mm.
And in fact, he even says that they told him that they were recording what they were doing and that he should never speak of it, because if he speaks of it, then they'll release the videos of what they were doing to him.
Mm-hmm. This is how you overpower somebody who's oppressing you is by speaking the truth out there, because then it's no longer holding you hostage. And it also is shedding light into a violation of heights that we, I don't know, at least I never thought would exist again in this time, in being alive in this era in East Africa. And I think this is just the beginning of a much longer, difficult conversation to have about human rights in the region, about whether or not you are an activist or a student or a corporate, whatever you are, that you deserve to be treated in a certain way and not to be reduced to some inhumane level that strips you completely of any sense of your dignity for whatever reason. And I know that there's lobbies that want Suluhu, Museveni sanctioned for rights violations. That story is also on page 3. But this is a much, much bigger story. And obviously, first of all, just heartfelt condolences, rather like heartfelt apologies to Boniface and Agatha. I don't know that anybody can picture or imagine what it is that they were going through. They tried their best to narrate it to us. But that was a really difficult video to watch. It's a difficult story to follow, and it's frightening and it's unjust. And it's happening in real time in 2025 when people are aware that there's cameras and freedom of speech and expression. So what gives? What are you trying to say? It's the same question we asked moments ago. What are you trying to say with Rose Njeri and Agatha and Boniface? What are you trying to say?
Dr. Willy Mutunga was a former Chief Justice of Kenya, but also he was among the founders of the Kenya Human Rights Commission over 40 years ago.
Mm-hmm.
He has championed human rights through and through. He says, we demand the immediate international sanctions against President Samia Suluhu Hassan of Tanzania, Yoweri Museveni of Uganda, William Ruto of Kenya, and Uganda's Chief of Defense Forces, General Muhoozi Kainerugaba, for continued atrocities against the people of East Africa. When Mutunga speaks and says this, it's weighty, right? He understands human rights law and he is an advocate for that for very many years. And I just would wish to see that this is actually taken up, that he and others that come together and actually go ahead and press this. Either it's at the African Court on Human and People's Rights or so, or world courts. Can this matter reach a level where the leadership of these countries actually feels, no, you don't just wake up and decide to do some things?
Mm.
To do some things like that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'll start by just saying one, power to Agatha and Boniface. This was incredibly hard. I can't imagine how hard it was for them. But what they've decided is that the shame will Sit with Samia Suluhu and their oppressors, not with them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And for that, I truly commend them. I can't imagine how incredibly hard this is, but my heart just goes out to them and power to them, because using torture, sexual assault as a weapon is dependent largely on your silence, yeah, and your complicity.
Mm-hmm.
And they've decided not to be silent. So I commend them for that. It is incredibly hard to come out, especially in a society like this, and to say things like this.
Mm.
So strength to Boniface and to Agatha. I'm hoping for healing for both of them. I'm praying for healing for both of them, but also for justice. I don't know what that looks like. I would love to see a response from the Kenyan government that is weighty enough. I would love to see diplomatic notes or whatever being shot left, right, and center. I would love to see a response from us that is cognizant of just how big a deal this is, that a citizen of Kenya, a citizen of Uganda, all EAC citizens lawfully entered Tanzania, were arrested for no reason, were tortured, were assaulted, and still there has been no major call for recourse, any statements, just more or less silence. The Prime Cabinet Secretary had spoken while they were in detention, but he took his sweet time and didn't even say much when he did finally speak. So I'm just incredibly, incredibly worried that it's kind of, I don't know, there's some sort of cooperation. I think that's what I will interpret that as.
Mm. Mm.
If there is no strong call out of this, if there's no action, if there's no push, if there's no lobbying from the government, not civil society, by the way, then that reads to me as complicity in what's happening.
Mm. Mm. Mm.
And it reads to me as like some sort of cooperation between the heads of states of like the various EAC countries.
Mm.
It's, yeah, incredible that we live in a time where this could happen and there is more or less, silence.
Yeah. Mm-hmm.
That nothing much has changed over all these years, you know?
Yeah, right. We were just saying to Mariam yesterday when Senator Aaron Cheruiyot was saying, this is not the times of like the 90s. Seeing this story and waking up today, I was like, except it is.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
One term is real. One term is unstoppable and no violence. We need peace, but one term is real. Hii hata Mungu ameweka sahihi. Hii kampuni ya profesa na dokta sio ni ikiwaka. Hata mtoe pesa ngapi, mshuke juu, mshuke chini, muende kando, muende kando, muweke, muende katikati. Hii one term is real. Asi machezo.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.